الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن الكريم حجة لنا لا علينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tunaendelea kuzitaja fawaid na hikam zilizopo katika suratu Yusuf. Bila shaka tumefika kwenye faida zaidi ya 100 na ngapi? 50 na 148 au 40 na ngapi? Kwa hiyo inshallah leo tutaendelea, lakini kwanza tutamsikiliza Mahmud asome kutokea pale aliposimamia kwenye darasa iliyopita. Iqra ya Mahmud, barakallahu fik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Barakallahu fik. Miongoni mwa faida tunazozipata katika sura hii ni kwenye aya ya 64 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabiullah Yaqub, qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Kwenye aya hii tunapata faida kwamba la yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, la yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn. Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam alipofanya istinkari, alipowashangaa wanawe kuwa wamekuja tena wanamtaka ndugu yake Yusuf uende naye, alishangaa jambo hili kwamba tena mwataka ni waamini kama nilivyoamini kwa Yusuf kabla ya hapo, itawezekana vipi? Mimi si mjinga kiasi hicho kwamba tena niwaamini tena je mtoto wangu mwingine. Hapa inaonyesha ya kwamba siku zote mu'min haumwi kwenye shimo moja mara mbili, kwa maana kwamba almu'min ni qayisun fatin walaysa bikhibbin. Mu'min anakuwa ni mwerevu, haadaliki kirahisi au haraka haraka na maneno tu ya kilaghai. Kwa Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam ameonyesha msimamo huo. Sasa masala ya kwamba kwa nini tena aliruhusu uende naye, yani mambo mengine palipita mambo mengine, lakini awal wahla, wakati wa kuletwa ile mwanzo kabisa, wakati wa kuletwa ile fikra ya kuweza kuikubali. Insan aqil vipi ataingizwa kwenye mitego kama hiyo alafu akubali kirahisi? Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba lazima tuwe makini na watu wenye lugha za kiulaghai. Ukishagongwa mara moja, basi usikubali kurudia tena. Yani wewe pana jishimo, pana tundu, umetia kidole hangatwa tap, alafu wakawa wajifanya kama vile hujaelewa, yani waingize tena mkono ili ungatwe tena. Mu'min si mpumbavu kiasi hicho. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, mu'min haumwi kwenye shimo moja mara mbili.
Ushafanya muamala na mtu ikakudhihirikia hali yake kwamba mtu huyu ni mlaghai, si mtu wa sawasawa, si mwaminifu, alafu ukubali tena baada ya yote hayo uliona, ukubali tena bila tahadhari yoyote. Hapana, muumini haiko hivyo. Kwa tunajifunza juu ya kuchukua tahadhari, Hii ni faida. Lakini pia katika tunayojifunza kwenye aya hii ya 64, inna su'a dhann ma wujudi alqara'in adh-dhahira, mtu kumdhania mtu mwingine vibaya kwa sababu ya kuwepo ishara na alama za wazi kabisa adala alayhi, zenye kufahamisha juu ya ubaya wake, ghairu mamnu' wala yahrum, jambo hili halijakatazwa na si haramu. Yani kuweka kumtilia mtu walakin kama Waswahili wanavyosema, na kumtilia wasiwasi na kumdhania vibaya kutokana na ishara ambazo tayari ulishaziona kwake, juu ya miamala yake, maneno yake na vitendo vyake, ushaona kwamba huyu hapa pana matatizo. Kwa hiyo ukajenga dhana mbaya juu yake kwa sababu ya zile ishara na dalili ulizoziona, sio haramu. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan amelielezea hili katika faida alizozitaja, sema minha anna su'a adh-dhanni ma'a wujudi al-qara'in ad-dallati alayhi ghayru mamnu'in wala muharram, fa inna Yaquba alayhi salatu wassalam qala li awladihi ba'da ma imtana'a min irsali Yusuf ma'ahum hatta 'alajuhu ashadda al-mu'alaja, thumma qala lahum ba'dama أتوه وزعموا أن الذئب أكله قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. As-Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema miongoni mwa faida zilizopo katika aya hii ni kuwa dhana mbaya pamoja na uwepo wa alama na ishara zenye kufahamisha juu yake si jambo lililokatazwa wala sio jambo la haramu, kwa sababu Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam aliwaambia watoto wake baada ya kukataa kumwachia Yusuf kwenda na wao, wakambembeleza sana, kisha baadaye waliporudi jioni wakadai kwamba kaliwa na mbwa mwitu. Nabiullah Yaqub aliwaambia, nafsi zenu zimewapambia nyinyi kutenda jambo ovu, bali sawalat lakum anfusukum amra. Akaweka dhana mbaya pale. Na sasa hivi anawaambia tena, hal amanukum alayhi kama amintukum ala akhihi min qabl, kwa sababu ya yale ambayo ameyaona. Kwa sababu dhana mbaya shekhe, tusidhanieni vibaya bwana. Kama ishara na alama zipo wazi kabisa juu ya ubaya wa mtu, basi kuchukua tahadhari na yeye ni jambo lililotakiwa, na kuweka dhana mbaya hapo sio jambo baya, kwa sababu ya sabika yake huyo mtu. Kwenye aya 65, walamma fatahu mata'ahum wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim, pana faida pia hapo, hasa pale Allah aliposema qalu ya abana ma nabghi hadhihi bidha'atuna ruddat ilayna ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. Wakafanya ilhah kwa baba yao. Hapa tunapata faida kwamba moja katika mambo yanayofanya watu wafanikiwe kwenye mambo yao au katika matakwa yao ni kathratu takrari wal ilhah, ni kukariri sana jambo bila kukata tamaa. Ukitaka jambo lako kariri, rudia rudia. Kwa wale wanaoombaomba wanafundishwa kwamba ukiomba usiombe mara moja, kuwa king'ang'anizi. Kama Ukupata hiki utapewa kile kwa sababu ya kuondoa kero. Huyu naye ana kero, hebu mpe hiki. Na ukienda mara moja hakuna, huyo kenda zako, خلاص ndio hakuna hivyo. Lakini umekuja mara ya kwanza ambao hakuna, warudi tena, bwana vipi? Hakuna. Hebu fanye maarifa kubwa, bwana. Hakuna bwana. Ah bwana, bado himizo, utapata tu. Kama sitende utapata kokwa. Kwa hiyo wao, hii inaonyesha kwamba mtu asikate tamaa. Hatufundishi watu kuombaomba. Jambo la kuombaomba sio jambo zuri. Lakini wenyewe wanasema man jadda wajadda wa man qara'a albaba lajjan walaj. Sawa, anayejipinda anapata kwa idhini ya Allah. Ukijipinda katika jambo utapata, na anayegonga mlango kwa fujo atafunguliwa tu, ataingia tu. Kwa hiyo katika hili jamaa hao waling'ang'ania kweli kweli. Sasa baba yetu tufanye nini? Unaona bidhaa zetu zimerudishwa, angalia sisi, maneno mengi. Jambo likawa hivyo, akawaruhusu. Sawa. Kadhalika aya inatufahamisha aya ya 66 kufaa kuingia mikataba katika mambo muhimu, hata kwa mtu wa karibu yako zaidi. Sio kusema huyu ndugu yangu mimi, huyu rafiki yangu unajua, haina haja kuandikishiana bwana, haina haja kuchukua mikataba. Angalia sana, angalia sana, usichukue mambo kwa sura ya urahisi namna hiyo. Hapa inaonyesha kwamba kufaa kuingia mikataba katika mambo muhimu. Kama jambo uliona kwamba hili ni jambo muhimu, jambo kubwa, basi ingieni mikataba. Ndio pale Nabiullah Yaqub akasema lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'tunnani bihi illa an yuhata bikum. Na Yaqub alisema sitamwachia aende na nyinyi, aende pamoja na nyinyi mpaka mnipe ahadi madhubuti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtakuja naye, mtamrudisha huyo. Sawa. Kwa lazima tule kiapo na ahadi madhubuti kabisa. Kwa katika mazingira kama katika mambo muhimu kama haya, watu wanaweza kula wakaingia kwenye mikataba, wakaandikishiana, wakaweka na ushahidi. Asija kwambia ina maana uniamini ndugu yangu wewe, ina maana amba sio kama sikuamini wewe, sijiamini mimi. Muondoe wasiwasi tu, basi mimi sijiamini, naweza kugeuka. Wewe huwezi kugeuka, basi mimi sijiamini, tuandikishiane hapa. Naweza kusema nimekupa mbili kumbe moja bwana, tuandike bwana. Naweza kudai mbili mimi, tuandikishiane bwana, sikuna hii laki nakupa. Sasa naweza kusahau ukasema nimekupa 200,000 bwana. Maana kuna mtu mwingine aona kwamba kuandikishiana ina maana kwamba hukumwamini, kwa hiyo humtendei haki. Sasa katika mambo ya muziki, alinipa mimi nilipewa hiki kitu, maandishi yako wapi? Hakuna, aliniambia tu hivi hivi. Si ulimwengu wa sasa. Watu wa kisasa hawako hivyo. Lazima jambo liwe na ushahidi. Ushahidi upo, watu wabadilisha. Mashahidi wabadilika. Kwa hiyo lazima mambo yakichukuliwa katika umuhimu wake, hata kama mtu akuwa karibu, hata walau ala aqrabi nnas. Kadhalika katika mambo tunayojifunza kwenye aya hii ya 66 ni kwamba almasaib tahmilu aluqalaa ala at-ta'aqqul wat-tayaqquf. Siku zote mitihani na misukosuko ndiyo inawapelekea watu wenye akili kutia akili. Sawa? Wale watu wenye akili sasa ndio wanatia akili kwenye mambo kwamba kumbe sitakiwi kuchukulia mambo kiurahisi namna hii, lazima tuchukue tahadhari. Maadamu una akili timamu, basi utalifanya hilo, huwezi kuchukulia mambo kirahisi.
Mitihani lakini Allah subhanahu wa ta'ala huleta mitihani na misukosuko kwa watu kwa maana nyingi sana. Yani hikma yake ni pana, wewe huwezi kuidhibiti. Unaingia kwenye mitihani, kuna mambo uyaone. Kumbe kuna hili, kumbe kuna hili, kumbe hili laweza kutokea. Kumbe huyu aweza kuwa hivi, huyu aweza kubadilika, yule aweza. Yani kuna mambo mengi utajifunza. Kwa hiyo itakupa akili. Umepata njaa, kazi huna, mambo yako yakwenda vizuri, ukatingishwa kidogo kiasi cha mwaka, miezi 6. Ule mtihani umekuja upate kuwaona wale marafiki zako wakoje, ndugu zako wakoje, watu wako wa karibu, je, wako na wewe au hawako na wewe? Njaa tu, mitihani, misukosuko, huna kitu. Pale ndio utawaona watu na rangi zao kama unavyosema wenyewe. Ala, kumbe kama ni hiki nilicho nacho tu, kumbe ikiwa sina mimi niko hivi mbele yao, eh? Kumbe hawa watanichukulia hivi. Wewe unaweza kuona hasa mtihani huu wa njaa, jamani, shida ya Rabbi mimi. Allah atakuonyesha, akupitishe katika mazingira fulani ili uone mambo fulani. Nimetaja mwaka, miezi, mingine inaweza kuwa muda mfupi au kama muda mrefu zaidi, kipindi katika maisha kikupitikia wewe ikawa wewe huna kitu, au wewe uko kwenye maradhi. Afana Allahu wa iyyakum. Watu wote wakakukimbia, watu wote, mpaka wale watu wako karibu. Akaja mtu wa mbali, huyu bwana vipi? Umo, basi tumpeleke hospitali. Bwana una nini? Njaa bwana. Basi tumsaidie. Mtu wa mbali usimjue. Wale wa karibu wako kwa wamekukimbia. Ana akili yule. Yule alikuwa hivi na hivi, na ndio aliwasaidia pengine. Haitokei. Inatokea sana. Kwa hiyo mitihani, unapopitia kwenye mitihani kuna mambo mengi sana. Kuna darasa pana kabisa. Tumelipata wapi hilo? Kwamba mitihani inawafanya watu wenye akili kutia akili. Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam ametia akili katika hili. Pamoja ni mtume wa Allah, ni mtu fatin, hatumjeruhi juu ya ufahamu wake, lakini tayari Allah alimuonyesha mtihani mmoja. Katika jambo la pili hakukubali kwamba jambo liende hivi hivi tu, la. Qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'tunani bihi illa an yuhata bikum. Aya 66. Umeelewa jamaa? Haya ni katika mambo tunayojifunza. Lakini pia katika faida tunayoipata ni kuwa katika mujtama wa Waislamu, hasa katika kipengele falamma atauhu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil, tunajifunza kwamba katika mujtama wetu wa Kiislamu sisi ahadi na mikataba yote inafungwa kwa kumshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na vigezo vingine, lakini viapo lazima sisi tuape na tumshuhudize Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo letu tuliegemeze kwake. Wallahu ala ma naqulu wakil. Sawa. Katika aya ya 67 pale aliposema Allah, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Tumeshasoma tukatoa faida pia. Lakini katika jambo tunalojifunza kwamba al-khawf min al-ain yalzamu minhu akhdhu al-hadar wal-hayta, mtu kuogopea kijicho, kuwa na hofu juu ya kijicho kuna mlazimu mtu kuchukua tahadhari, na kuchukua tahadhari ni katika qadar, ni katika hiyo qadar, kama vile ambavyo kupatwa na hicho kijicho pia ni katika qadar.
Sawa. Kwa hiyo huambiwi kwamba achana na tahadhari bwana, hii kadari tu, hii tairi yako gari hujaifunga vizuri hii bwana. Bwana mneno, kama Allah akikadiria basi utakuwa na akili, utakuwa umeelewa kadari wewe, hujaelewa. Mtume swalla sallama atuamrisha sisi tukilala tufunge milango, tuzime moto, tufunike vyungu vyetu au vyombo vyetu. Kutekeleza amri hiyo na jambo hilo ni katika qadar. Sawa. Na kusibiwa pamoja na kufanya hivyo pia ni katika qadar. Wewe usema kwa ile mlango wazi, bwana Allah akitaka kishapanga jambo basi litakuwa tu, kama ni mwizi za kupita hata sioni mlango uko wazi. Wewe jaribu usione qadari zinapokuja. Fuata qadari na njia zake. Kwa hiyo kufuata taratibu za kilimwengu zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala au maelekezo ya kisheria ni katika kuitimiza qadar. Usielewe vibaya qadar. Tumefahamu? Kwa hiyo mtu kuchukua kuwa na hofu na ain kuna mlazimu wachukue tahadhari, na kufanya hivyo ni katika qadar, na kupatwa na kile unachokiogopa kikawa kimekusibu pia ni katika qadar. Kwa hiyo uamini namna hiyo, eh? Lakini wingi wa kitu, wingi wa mali, wingi wa watoto, wingi wa kitu chochote katika vitu vizuri ni sababu ya kupatwa na qadar, kupatwa na aini. Ni sababu miongoni mwa sababu za kupatwa na aini na kijicho. Wewe una mali nyingi kama nini bwana, watu kutolea macho, ni sababu ya kupatwa na aini. Watoto, kundi la watoto, wote wako, ni sababu ya kupatwa na aini, kijicho. Hii haina maana ya kwamba tusidhihirishe neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yetu, lakini tusipende kujionyesha, show off. Sio? Watu wanapenda ria, kila kitu, maisha yake yote ataka kuyaonyesha kwa watu, yako mitandaoni. Kuna watu waweza kumjua yeye mpaka anapolala utapaona, kaeka katika mitandao, kumbe alala hapa, kumbe hajaenda hapa, kumbe kula anakula hapa, anakula hivi, kumbe watu wake wako hivi, kaanika kila kitu. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Tahadhari sana jambo hili. Watu wanakwenda kumpamba bibi harusi, apambwa kweli kweli, utasema sio binadamu tena, sasa ametoka katika ubinadamu, alafu wapigwa mapicha hayo kwenye mitandao. Huogopi kwamba kuna watu wana vijicho? Hawaogopi bwana. Sio kwamba hawaogopi, ni wajinga, hawajui. Hatari kweli kweli. Lakini watu wanaanika mambo kama hadharani kabisa. Jambo hili halifai, ni hatari, hatari kwa afya yako. Sawa. Kwa hiyo al-kathra, wingi, kundi la watoto wako wote 40, 30, hii si sawa. Jambo la kuchukua tahadhari, eh? Kadhalika aljamal, huzuri. Alkathra waljamalu min asbab alisabati bil'ain. Usipende kudhihirisha uzuri wako kwa watu, kwa sababu wingi na uzuri ni katika vitu vinavyopelekea kupatwa na kijicho. Ficha mafatini zako, ficha mali zako, ficha uzuri wako, usionyeshe watu, wachilia mbali. Sasa kuna mambo mengine ya haramu zaidi, kwa sababu unapojianika huko, kama ni mwanamke amejianika kwenye mitandao, ataonekana na watu ambao sio maharimu, ni madhambi tu, na mpaka waingia kaburini watu watakuona tu. Sio jianika watoto wakuona huko kaburini huko, watu wengine wanafitinika na picha yako, kumbe ushaanza kule wanafunza huko. Kama leo tuambia tumlete hapa, watoto watakimbia hapa kwa namna utakavyokuja. Uzuri uko wapi? Ule uzuri ulikuwa ukiuringia ukionyesha watu, uko wapi sasa?
Baada ya kuwa ushawekwa kaburini miezi mitatu, miezi sita, utolewe uletwe hapa. Mtu afikirie, unajua watu hawatafakari hatima yao. Lakini mwanadamu la shay, si kitu kabisa. Alafu kibinadamu alivyo mwanadamu katika zile marahili numui, kila anapokuwa, juzi alikuwa mbaya kuliko leo. Unajua hivyo. Sasa yeye angalia picha zako, usimepiga picha hata hii passport size tu ulizopiga miaka 10 nyuma na sasa. Sasa hivi uko handsome, pale umetoka kama kibonzo hivi. Hiyo mimi zamani nilikuwa bado hapa, bado kufanyaje? Alafu ukienda mbele huko warudi tena nyuma, wa mbaya tena. Lakini mwanadamu wewe angalia tu zile marahili za kukua, uko darasa la 7, sasa uko form 4, sasa uko form 6, sasa uko chuo, utajiona hapa bwana, utaki watu waone namna ulivyokuwa na mironjo. Unajua mironjo? Sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu si tukoje sisi binadamu? Lakini Allah ndo ameumba hivyo. Kila baada ya muda, miaka 5, 10, kuna mabadiliko makubwa katika mwili wako yanatokea, wewe huyaoni. Sawa? Kwa hiyo usionyeshe uzuri wako kwa watu. Watu wana vijicho, wengine wamepewa uzuri kweli wa sura, basi usionyeshe wingi, usifanye hivyo. Hilo tumelipata katika maneno mazito aliyozungumza Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam kuwaambia wanawe, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, msiingie kwenye mlango mmoja, kwenye geti moja, msipite kwenye geti mkao watu wote mmeonekana sasa hao ndio watoto wa Yaqub hao wanaingia. Wadkhulu min abwabi mutafarriqa, mkiingia Misri pale ingieni kwenye mageti na milango tofauti tofauti, kiasi ambacho la annasu la tafattanuna bikum, watu hawataweza kujua kwamba ni watu wengine kama watu wengine, hao wameingia huku wale wameingia, mtu anakutana mbele huko. Umeelewa? Inil hukmu illa lillah. Hapa katika maneno haya inaonyesha tahrimu alhukmi bighairi ma anzala Allah. Katika faida tunaipata ni uharamu wa kujihukumu kwa isiyokuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sheria ambayo hakuiteremsha Allah jalla wa ala. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna sheria ya kujikinga na jicho, kijicho. Na njia nzuri zaidi ni kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mashru'iyatu at-tawaqqi min al-ain, sheria ya watu kujikinga na kijicho. As-Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake anaeleza anna isti'mal al-asbab al-waqi'a min al-ain au ghayriha ghayru mamnu' bal jaiz au mustahabbun bihasabi halihi, kwamba kutumia sababu za kujikinga na kijicho au kitu kingine isiyokuwa kijicho si jambo lililokatazwa, bali ni jambo jaiz, bali inaweza kuwa ni jambo mustahabu, jambo la usunna lenye kupendezwa au kupendezeshwa kwa kuzingatia hali, japo kuwa mambo yote yanakwenda kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika njia nzuri ya mtu kujikinga na ain, kwanza ni kutokuonyesha vitu vyake kama hivyo, na ikiwa hakuna budi basi wewe lazimia na adhkar, usiache adhkari za sabah na masaa. Haujasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtu anaposema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu asubuhi, mara tatu jioni, dozi. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru katika hii dunia. Ni maneno atakiwa uyaseme Muislamu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Asubuhi useme mara tatu kabla tulu'i shamsi na kabla al-ghurubi mara tatu. Lakini pia kulazimia na adhkari za kuingia katika miji. Unaposafiri ukiingia katika mji lete adhkar, usiache. Unapoingia sokoni, sitazifahamu eh? Kama ufahamu jifundishe. Hizi katika sababu muhimu sasa kujikinga na vitu kama hivi. Kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo, Na hali zao zawaruhusu, basi katika kinga nzuri pia ni ajwa. Mtu kula ajwa wakati wa asubuhi ala riq. Unajua ala riq, ukala ajwa tembe saba za tende zinazoitwa ajwa ala riq, yani ikiwa huja kula chochote, kabla huja kula kitu chochote, kula ajwa saba ni sababu ya kukingwa na nini? Na ain na sumu, sihri, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuchukua asbabu au kutumia asbabu za kujikinga na aini na vitu vingine mfano wa hivyo sio jambo mamnuu, bali ni jaiz au mustahabu bihasabi hali, kama anavyosema Saadi rahimahullah.